We mpumbavu, naomba unisikilize kwa makini. Nimekununua wewe, sio kwamba uje kula sana pale nyumbani kwangu. Na kama kuna minyoo inakusumbua, naomba uiongee naye vizuri sana. Katika kitu sikipendi kuleta huruma na ulele mama mbele ya mke wangu, na lengo la kukuleta kwa makaburini, shida yangu nifukue kaburi moja nikufukie, na habari zako zio zimeishia huku, na ulimwenguni usionekane tena. Sasa ninakusamehe kwa sababu kuna kazi yangu hii moja ya kukata ufuta kule shambani, na hiyo kazi wanahitajika watu 7 ikiwemo na wewe. Sasa nikikupoteza mapema, ile kazi yangu itakuwa nachelewa. Ninachokuomba, sihitaji urudie tena upumbavu wako. Amuka twende nyumbani. Amuka huko. Mke wangu, nakupenda sana tena sana, ila nimesubutu kukugomea na kukupiga kwa sababu tu umenikwaza. Na ninachokuomba, sihitaji nikuone ukijenga mazoea na yule msukule. Alafu nimenunua yule msukule ili hapa nyumbani atusaidie baadhi ya majukumu. Sasa unaposema wewe namwekea huruma, mke wangu, unakanyaga misingi.
Sawa mume wangu, mimi nimekuelewa kwa hilo. Na kuahidi kitu kimoja, sitaweza kumwekea tena huruma yule msukule. Na pia nakuomba usije kumfanyia kitu chochote kibaya, maana mwenye makosa ni mimi ambaye nilimtoa hapa nyumbani na kumpeleka kule shambani. Na kuahidi tena mume wangu, sitaweza kumwekea huruma yule msukule. Pia nitafanya vile ambavyo umeniambia.
Sawa, nimekuelewa mke wangu, sitomfanyia kitu chochote kile kibaya, ila zingatia nilichokuambia. Sitaki nikuone unamwekea huruma. Ukimwekea huruma, nachukua panga na nkata kichwa ili mambo yasiwe mengi, maana siwezi kukaa na msukule akiwa ananipanda humu kichwani, hali ya kuwa kila siku ndio namtafutia hapa kitu chochote kile anachokihitaji.
Mume wangu, ina maana hujanielewa tu nilivyokuambia kwamba sitorudia tena, sitaweza kufanya hicho kitu. Pia nathamini maneno yako, siwezi kufanya hicho kitu mume wangu, nielewe kwa hilo.
Nimewekea mkazo kwa sababu ninajua sisi binadamu madhaifu yetu, ndio maana nimekuambia hivyo mke wangu.
Sawa mume wangu, naomba unisamehe, hamna mkamilifu. Pia najutia kwa nini nilimtoa hapa nyumbani na kumpeleka kule shambani, maana bila kufanya hivyo nisingepigwa. Lakini najua nimepigwa kutokana nilimtoa yeye na kumpeleka kule shambani. Huruma yangu ndio imeniponza ya kumpeleka kule shambani na kumpelekea chakula. Naomba unisamehe kwa hilo mume wangu, sitarudia tena.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Jitahidi sana kufuata hivyo nilivyokuambia. Sihitaji uongeze hapo mada zingine tofauti na hizo.
Sawa mume wangu, nashukuru kama umenisamehe.
Unakwenda wapi tena?
Wakati nimekwambia
Usitoke pale nyumbani mpaka mimi nirudi shambani. Unakuwa kama sikio la kufa ambalo halisikii dawa. Hata uweke dawa kiasi gani, haliwezi kusikia dawa.
Hapana babu. Nimekaa sana nyumbani. Nikaona basi niende kijiweni nikasafishe macho, maana nyumbani nimekaa sana. Au unakaa nyumbani mpaka nyumba itakufana sura yako. Nikaona niende kijiweni, niakate kwa dakika 3 basi nirudi nyumbani.
Haya, nenda ila uwahi kurudi. Maana inabidi tukaandae mazingira ya chakula pale nyumbani.
Sawa. Alafu babu, asubuhi muda anatoka kwenda shambani, alifika pale nyumbani Mputu kiapo. Alipokuja Mputu kiapo, alikuja kumuulizia msukule wake.
Kwa maana inavyosemekana kule kwao, msukule wake ametoka kwa mazingira ya kutatanisha sana. Kwa hiyo akawa na wasiwasi kuwa msukule wake yuko nyumbani pale.
Lakini mimi niliongea naye na akanielewa, kisha akaondoka.
Shida ya ile msukule yake hajaiweka alama, hajaipiga muhuri. Maana msukule unapoweka muhuri, popote utakapokuwa unaenda, ukienda Msumbiji, sawa? Ukienda kwenye biashara ya msukule, popote unapotembea ukiangalia kwenye GPS, ule msukule unauona. Kwa sababu umefunga GPS za ile msukule. Ila akifika mimi nitamalizana naye.
Oh, basi sawa, ngoja nifike kijiweni hapo hata kwa dakika 3 afu baadaye nitarudi nyumbani.
Haya sawa. Nenda ila wahi kurudi tukaandae chakula.
Haya sawa.
Karibu.
Ah.
Oh, dada huyo. Karibu.
Asante. Ah, mdogo wangu, habari za hapa nyumbani?
Salama, shikamoo.
Marahaba, familia nasemaje?
Haijambo.
Mdogo wangu, mimi nimekuja kuna jambo nataka unisaidie mdogo wangu.
Wewe tena aushi na maneno. Leo nakuja na hili, kesho nakuja na hili. Ah, ni jambo gani hilo?
Ni kweli mdogo wangu, si unavyojua tena utu uzima au tena. Na ujaji wangu huu wala mdogo wangu, sio jambo la kutisha. Mdogo wangu, kubwa kuja kuomba hifadhi. Unajua pale si nyumbani tunaishi na misukule. Kama tunaishi na misukule, msukule mmoja hapendi na shemeji yake. Kila anapofanya mizunguko yake akirudi pale ni mwendo wa fimbo, mwendo wa bakora. Kwa hiyo lengo la kuja hapa dada, mdogo wangu, unisaidie hifadhi, nimchukue yule msukule ambaye anateseka kule nyumbani, nije kumweka hapa hapo nyuma ya mlango ili aishi hapa. Na kwenye masuala ya chakula, mdogo wangu, wala usihofu, utakuwa unapika nyumbani, nakuja nacho namkabidhi, anakula. Kwa hiyo hapo naomba ondoe tu hofu.
Dada, kwa hilo hapana. Yaani dada, kwa hilo hapana. Dada, mimi na mambo ya misukule wapi na wapi? Unanijua kabisa mdogo wako nina nidhamu ya uoga. Alafu nataka umchukue msukule niweke humu ndani. Sasa unataka kuniona pressure wewe? Ha, dada, kwa hilo wala sikusupport. Hapana.
Mdogo wangu, ninakuomba sana unisaidie kwa hili. Msukule naye ni mtu, kasoro yake ni kuto kujua kuongea tu, lakini binadamu pia. Wala usihofu, na siwezi kukuwa na presha. Mimi kutoka naye nyumbani nikija hapa, naomba tu nihifadhi hapo nyuma ya mlango. Yaani sitaweza kukupa dawa ya kumuona, maana najua nikikupa dawa ya kumuona ndipo utaumia na presha. Kwa hiyo hutamuona na wewe hutamkabidhi chakula. Chakula nimesema utakuwa napika kule nyumbani na nimesema namkabidhi mwenyewe. Ninachoomba kwako ni hifadhi tu hapo nyuma ya mlango. Basi.
Dada, mimi na mambo ya uchawi wapi na wapi? Ila kwa sababu umesema sijui au utanipa hiyo dawa kumuona. Sawa, haina shida. Unaweza ukaja ukamhifadhi huyo mtu wako. Kwa hiyo haina shida.
Nashukuru mdogo wangu.
Sawa, haina shida.
Yaani huu ndio upendo na huu ndio ndugu. Ukiangalia mimi na wewe baba mmoja mama mmoja. Yaani ungeendelea kunikatalia ningezidi kuumia na pia yaani ungepata dhambi zaidi kwa sababu kule anateseka. Nimemweka msukule, mateso anayapata. Kwa hiyo kwa jinsi ulivyonistiri ili nije kuweka Basi nitamleta, ila nakuomba mdogo wangu tafadhali, mjue shemeji yako alivyokuwa na gubu yule mwanaume, hata kama ukamsikia anakubana vipi au anakupeleleza vipi, usije kusubutu hata siku moja kutoa hii siri, mdogo wangu. Yaani hii yote ina maana tunaokoa kile kiumbe. Unaponipa mimi hifadhi, ina maana tumeokoa ile roho ya binadamu yule ambaye ni msukule. Kwa hiyo usije kumwambia shemeji yako, maana akijua shemeji yako na gubu lake nitateseka, nitapigwa. Kwa hiyo mdogo wangu, ninashukuru, ngoja nirudi muda wote, saa yote nitakuja.
Sawa dada, haina shida.
Haya mdogo wangu.
Salimia shemu.
Haya, atasikia mdogo wangu.
Haya.
Haya, poa. Samahani mume wangu.
Nini tena mke wangu? Wakati saa muda wote nilikuwepo pale nyumbani najiandaa, na wewe ulikaa hapa pembeni. Kama ulikuwa na jambo, kwa nini hukuniambia? Alafu sipendi nikitoka pale nyumbani unapenda kuniitaita. Haya, nakusikiliza.
Mume wangu, sioni kama kuna sababu ya kunilaumu mimi sana, wakati si wote ni binadamu, kusahau kupo, na wewe pia hilo unalifahamu.
Sawa mke wangu, nakusikiliza. Kitu gani unachotaka kukiongea? Kwa sababu hapa niko kwenye harakati, kuna kazi za watu jana nilishindwa kumalizia. Lengo ni haraka nikamalizia hiyo kazi.
Shida yangu mume wangu, nilikuwa nataka nikuagize huko unakokwenda. Wakati unarudi basi naomba unichukulie juisi ya energy au ya bomba.
Wewe na juisi za kuchangamsha mwili wapi na wapi? Mke wangu, mbona kama umelala alafu nataka kunichekesha eh? Mimi wewe nakujua mke wangu, unapendelea juisi ya embe, orange, la ya ukwaju. Sasa unaposema juisi ya energy, kiukweli mke wangu sikuelewi.
Mume wangu, si unajua nimetoka kulala sasa hivi. Kwa hiyo najua najisikia uchovu uchovu. Kwa hiyo ndio maana nimekuagiza hiyo juisi ya energy kidogo nikinywe, labda naweza nikachangamsha mwili, hata kazi za nyumbani naweza nikafanya baada ya kunywa hiyo energy, lakini najisikia uchovu. Alafu pia mume wangu, usipende kukariri kila kitu, kwa sababu hata siku hazilingani. Na kwamba mume wangu, fanya hivyo.
Ah, nashukuru mke wangu kwa kunipa somo, ndio maana napenda sana uwepo wako. Sawa, nitakubebea kama mke wangu kwa sababu liko ndani ya uwezo wangu.
Sawa mume wangu, kazi njema mume wangu.
Haya, mimi naondoka.
Baby, penzi nakupenda mimi peke yangu. Najua umechoka sana mpenzi wangu, ila usijali, nimetoka kumkimbilia mume wangu hapo sasa hivi, nimemwagizia energy kwa ajili yako ili unywe utoe ule uchovu wa usiku, na ukinywa kazi inaendelea. Si unajua saizi tena hapa nafasi tunayo. Yule mpumbavu mpumbavu ametoka. Mwanaume ukimwambia nipelekee moto, mara anze hivi anze hivi. Watu wanene kwa wanene, wapi na wapi. Mimi nimeelewa mashine yako. Ha. Yaani jinsi ninavyokupenda sishindwi, nitakuwa na wewe, na ninajuta kwa nini niliingia kwenye ushetani na mume wangu mpaka nikakuwa nikakuweka ndani.
Si bora tu ningekuacha hai nikawa naendelea kupata utamu wako barabarani, tuna enjoy nini. Maana mwili wako na wangu naona kando vinaendana. Yaani hizi mimi ndo shida zangu hizi, watu wembamba. Unavyonipelekea moto vizuri. We, nakupenda sana. Napenda penzi lako. Mume wangu hana nafasi tena. Sio mwenyewe unaona jinsi ninavyomfanyia mule ndani, akiniweka mkono hivi mara nimkataze, mara nifanye hivi. Yaani hiyo nashindwa tu kuomba talaka. Na ili ujue kama nakupenda. Nilienda kwa mdogo wangu, nimeshakuombea nafasi hapa, nataka nikuhamishe kimya kimya, mume wangu asijue. Nitakaa kwa mdogo wangu, napokuhitaji basi nakuja huko. Mambo yanaendelea mpaka nishike ujauzito mwaka huu kwa ajili yako wewe. Nisikuchoshe sana. Ngoja nikapike chakula tule. Kazi iendelee.